Watazamaji wetu wa chaneli yetu ya Asante TV, leo ndo vile tulivyokuwa tumekuahidi katika chaneli yetu, na leo tunaenda nyumbani kwa Askofu Mziray. Twende, tunaenda moja kwa moja mpaka nyumbani kwake. Nimepata ugumu sana kufika, lakini sasa si ndo nafika, mazingira ndio haya. Kama nimepotea leo ndo watanifukuza leo. Yeah.
Niliambiwa ni hapa.
Hapa ndo nyumbani kwa Askofu Mziray. Niliambiwa kuna geti limeandikwa nasema mimi Masai. Mimi Masai, tutajua huko ndani tukifika. Ngoja tugonge. Au kuna kengele hapa. Leo tutajua mambo mengi kuhusu Askofu Mziray huko ndani. Hapa ndo nyumbani kwake. Askofu mambo yake si mabaya, mambo mazuri kweli. Odi. Odi. Ngoja tukae tumsubiri watafungua. Mimi ndugu mtazamaji, siondoke mpaka tupate taarifa kuhusu Askofu Mziray. Mimi nitakaa hata hapa chini. Naona ameshakwisha kufungua geti. Sina nikaja kafungua geti. Habari yako?
Safi, mambo.
Safi. Hapa ndo nyumbani kwa Askofu Mziray.
Ndio.
Sisi tukaingia ndani bwana tukafukuzwa bwana. Nimekutana na dada mmoja hapa, dada mzuri tu kabisa. Ni wadada walikuwa ndani ya Yesu, wanaishi kwa Askofu Mziray. Tuko hapa. Sijui askofu tumemkuta. Yupo? Tunaomba basi tupeleke moja kwa moja kwa askofu. Tuna mazungumzo naye mazuri sana. Tunataka watu wa channel yetu ya Asante TV wajue mambo mengi kupitia Askofu Mziray.
Sawa, karibuni.
Ndugu mtazamaji, kama unavyoona hapa ni nyumbani kwa Askofu Mziray kama unavyoona. Ni nyumba kubwa kwa kweli. Basi ngoja tumsubiri askofu, naomba kapitia askofu, tumsubiri huku chini tuzungumze naye mawili matatu. Naam, ndugu mtazamaji, ni mimi kama kawaida mtangazaji wako Emmanuel Mziray, na hii ni chaneli yako ya Asante TV. Leo tumekuja na kitu kizuri sana, na unakumbuka tulikuahidi vitu vingi vingi sana kuhusu huduma za watumishi wa Mungu. Leo tumekuja katika nyumba ya Askofu Mziray na tutasikia mengi kutoka kwake na tutajua mengi huduma yake, tutajua vitu vingi na ikiwa nyumbani huwa ni nini anafanya. Ndugu mtazamaji, kaa tayari kupokea vitu vizuri kutoka kwa Askofu Mziray. Bwana Yesu asifiwe askofu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndugu mtazamaji, kaa tayari kusikia vitu vizuri sana na kumfahamu Bishop Askofu Mziray ni mtu wa namna gani akiwa nyumbani na akiwa kwenye huduma na anafanyaje huduma yake. Je, tutafahamu vitu vingi ambavyo wewe huvijui kupitia chaneli yako ya Asante TV. Utajua vitu vingi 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 sana. Askofu, sisi tuna vitu vingi sana watazamaji wanahitaji kujua. Wanataka kujua vitu vingi sana kutoka kwako. Na kwanza pia tunatamani ujitambulishe tukufahamu wewe ni nani.
Kwanza jitambulishe.
Ya, karibu sana.
Labda nianze kwa majina.
Ndio, karibu sana.
Kwa jina langu ninaitwa Eli Nafika Hassan Mziray, ni mwenyeji wa mkoa, ni mzaliwa wa mkoa wa Kilimanjaro. Makazi yangu yako Dar es Salaam. Ninayo huduma inaitwa Christian Family Church Tanzania, ambaye makao yake makuu yako Mbezi Luis, karibu na shule ya msingi. Huduma hii nimeanza muda mrefu, nimeitwa na Mungu tangia mwaka 1991. Niliitwa kama mwinjilisti nikienda sehemu mbalimbali kuhubiri Injili ya Yesu Kristo. Nimekwenda kwenye vijiji na miji nikihubiri habari njema, na nimeona Mungu akinitumia sana katika kazi hii ya uinjilisti.
Askofu Mziray, watu wamekuona wewe ni askofu, ni mtu mzima. Wangependa hata wajue labda askofu mpaka sasa hivi chumvi aliyokula amekula chumvi ya kiasi gani. Unajua huduma ni safari ndefu sana. Mtu mzima kama huyu mpaka leo amesimama kwenye huduma ni kitu kigumu sana. Wanahitaji watazamaji wajue ni changamoto gani ambazo ulipitia na wewe ukaweza kufanikiwa mpaka leo umesimama na huduma. Hebu tueleze kwa kifupi.
Nataka niseme kwamba kulingana na umri wangu nimefikisha mwaka huu ni wa 67. Nimezaliwa mwaka 1952. Nimeianza huduma mwaka 1991. Utakwenda utapiga mahesabu mwenyewe kwamba ndani ya huduma na miaka mingapi.
Sasa ndugu mtazamaji, Askofu Mziray amekwambia ameanza huduma toka mwaka 91 mpaka sasa ni miaka karibia miaka 28 iliyopita amefanya huduma hiyo. Hebu fikiria, inawezekana wewe unaangalia channel hii ya Asante TV ndio Kwanza ni umri wako wa kuishi mpaka leo hii, lakini Askofu Mziray amesimama kwenye huduma. Askofu Mziray, samani, watazamaji wanataka kujua, umehubiri mikutano mingi askofu, mingi sana, na mikutano mingi kuna majaribio mengi mengi sana yanatokea katika mikutano.
Mingi tu.
Aidha kuna watu wakakupinga, aidha kuna watu wakatumia nguvu za giza. Na wewe katika mikutano yako ni mkutano gani ambao hutasahau? Jaribu lilikuja ukiwa katikati ya mkutano, lilishawahi kutokea kwenye maisha yako?
Ndio.
Nini kilitokea? Watazamaji wanataka wajue.
Siku moja nakumbuka wakati fulani nikihubiri sehemu moja ya Upareni, ilitokea watu wakanipinga. Alikuwepo mwenyekiti mmoja pale katika kijiji cha Kwakoa. Nilihubiri nikagusa ujumbe kwamba Yesu ni Mungu. Ile kitu ilileta shida sana, wakasema kwamba kulingana na neno hili la mhubiri kwamba Yesu ni Mungu litatuletea vita kama vya mwembe chai. Sintakuja kusahau hiyo kitu, ilinitesa sana. Wakaenda wakakaa kikao, wakaniletea barua kwamba nisimamishe mkutano. Lakini sasa nikafikiria, nimetoka Dar es Salaam na mavyombo yangu, Mungu amenituma nikahubiri Injili, watu wakafunguliwe. Lakini mtu mmoja anatokea kwamba kwa neno la kusema tu Yesu ni Mungu linasumbua. Hapana, wacha nimuulize Mungu. Nilipomuuliza Mungu akaniambia, usiwaogope hao, ukiwaogopa nitakufedhehesha mbele yao. Hakika niliendelea na ule mkutano mzima na Mungu alinisimamia. Lakini kwa kweli kama ni changamoto, si hilo tu, ziko changamoto nyingi sana.
Askofu, kuna vitu unahitaji kujua watazamaji pia. Katika huduma yako kuna vitu ambavyo umeona katika umepiga hatua ya kimaendeleo ya kiuchumi kupitia huduma.
Sana sana. Mimi kwangu huduma ya Injili kwa kweli sikujua kwamba kumbe kufanya kazi ya Mungu ni faida. Mimi kwangu ni faida.
Ni mafanikio gani ambayo wewe umeyapata?
Kusema ule kweli nimefanikiwa. Kwa sababu kwanza tangia nianze kazi ya Mungu sijawahi kulala na njaa. Hayo ni moja ya mafanikio ya kwanza kabisa, namtukuza Mungu kwa hilo. Alafu Mungu amenipa magari, kila mwaka nabadilisha magari. Nimejenga nyumba yangu nzuri. Kama mlivyonitembelea hapa nyumbani mmeona si kwamba nimekodisha hapa, hapana, ni kwangu. Na nyumbani pia nina nyumba. Kwa hiyo kwa kweli nina mafanikio makubwa, na tumeanza kujenga kanisa wenyewe, hatuna mfadhili yoyote. Haya ni mafanikio, ninayo kila sababu ya kumtukuza Mungu kwamba Mungu amenipa mafanikio.
Askofu Mziray, huduma ya Christian Family Church ipo Tanzania peke yake?
Hii huduma ni kubwa sana, iko mpaka nchi za nje. Kwa mfano tunalo kanisa kule Nairobi la Christian Family Church, tunaye mchungaji pia kule. Tunalo kanisa lingine Uganda, tunaye mchungaji pia kule, na wanaendelea kufungua pia na matawi Nairobi pamoja na Uganda. Tunalo kanisa Malawi, tunalo kanisa Congo, tunalo kanisa South Africa, tunalo kanisa UK, tunalo sijui hata nisemeje. Tunalo kanisa Rwanda pia.
Ndugu mtazamaji, kama ulivyomwona kweli kazi ya Mungu inalipa.
Hiyo
Kumbe huduma ya Christian Family Church ipo mpaka nje ya Tanzania.
kubwa sana, iko mpaka nje.
Tumesikia UK, mimi UK kidogo nikashtuka, nataka mzee nitafutie scholarship bwana. Mimi niende Ulaya. Askofu, umetuambia kanisa lako liko Mbezi.
Yes.
Watu wengi wanatamani kufika kwenye kanisa lako. Watu wengi wanatamani kufika kwenye huduma unayofanya huko Mbezi. Watu wengi wanatamani kufika waone mzee kama wewe umefikia mahali hapo, kuna mafanikio mengi washona, kuna faida. Wanafikaje fikaje mpaka wafike kanisani kwako?
Mimi ninaishi Mbezi, karibu na mjini, karibu na wanaita msikitini hapa, kituo cha wanasema barabara ya kwa Kayombo, lakini kanisani kwangu ni kituo kinaitwa, unapanda na barabara ya Goba, kituo kinachoitwa Mageti. Ukiwa umetokea Mbezi mkono wa kushoto, unaingia kuna kabarabara pale Mageti, na utaona kibao chetu na picha yangu iko pale. Unaelekea kama unakwenda shule ya msingi Luisi. Unapofika hapo, hata ukiuliza tu kanisa la kina Mziray, Askofu Mziray liko wapi, hata mtoto mdogo atakuleta kwa kweli. Karibuni sana.
Askofu Mziray, watu wanataka huduma binafsi, watu wanataka kuja kufanyiwa maombi, watu wana matatizo sana, wangependa wapate hata mawasiliano yako, angalau wao wanakutafuta wapate huduma.
Yeah. Sawa sawa. Namba yangu ni ya Voda 0754 na ya Tigo 0715. Namba ni aina moja tu, 804 620, yani 80 46 20.
Ndugu mtazamaji, namba ya Askofu Mziray kama unavyoiona hapo kwenye skrini yako inapita katika channel yetu ya Asante TV, utaiona hapo, hiyo ndo namba yake ya simu. Ukihitaji huduma yoyote, ukihitaji ushauri, ukihitaji kufika alipofika huyu mzee, utafika hapo alipofika.
Karibu sana katika channel yetu TV. Leo tulikuwa na Askofu Mziray. Ndugu mtazamaji, tumejua mambo mengi kupitia kwake, na ipo siku tutaondoka mguu kwa mguu, mimi na kameramani wangu mpaka kanisani kwake, tukajue kanisa lake anapohudumia, tukajue jinsi huduma inavyoendeshwa. Maana sasa hivi mambo yamekuwa ni mengi, huduma zimeshaingizwa vitu vingine ambavyo sio havimpendezi Mungu, lakini tutafika hadi kwa mchungaji Mziray tujue, je, mchungaji Mziray ni mchungaji wa kweli ama ni vipi? Ndugu mtazamaji, katika channel yako ya Asante TV usiache kusubscribe, kulike na kucomment kila itwapo leo, na kina kikengele hapo chini, utakuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu. Usisahau wiki inayokwenda tutaenda kwa Askofu Mziray mpaka kanisani kwake kujua je, huduma ya kweli au ni, tutakuletea kila kitu. Mungu akubariki sana. Asante.